Straight up, straight up, straight up. Yo man, it's time eNewz Big Stories. Yes, zile front page ambazo zimekick na kuwa kubwa zaidi na kuonyesha kama exclusive kupitia eNewz About Today. Kama kawa Jumatano pamoja na Ijumaa. My girl Kido anakuja kuonyesha story zote kubwa. Yeah, yeah.
Hi Smash.
And she super ready. Yuko hapa tayari, ni aje?
Hi.
Uko vizuri?
Niko poa.
Ah, mpaka nini unanukia?
Classic, classic.
Wacha. Eh bwana, Miss Kido, she's here. Na moja kubwa zaidi ambalo nataka kulifanya hapa ni zile story ambazo, man, big stories exclusive kutoka eNewz peke yake, si ndivyo eh?
Tena big stories, yeah. Yep.
Sasa before that issue tukuchane kwamba Wakabet sasa hivi wanafanya mchongo mkubwa sana kushindisha hela nyingi zaidi kupitia simu yako ya mkononi.
Kabisa.
Yeah.
Hata mimi nimeshinda.
Nakumbuka siku ile, sema sasa kunitumia kibunda ndo kitu ambacho ulibugi.
Yeah.
Umeona eh?
Tutakutoa baadaye.
Sasa jisajili kupitia simu yako ya mkononi kama una app ya Wakabet now, lakini pia unaweza kuingia kwenye Google kaandika www.waka.bet, andika jina lako, nambari yako ya siri, kisha ingiza zile key code ambazo ni EATV. Ukishaingiza hizo key code, yeah, inakuwa simple zaidi kwa unafanikiwa kushinda muda wowote ule.
Hamna mtu ambaye hapendi hela.
Tandika mkeka wako au ni Wakabet.
Yep.
Wanatupeleka kwenye eNewz Big Stories. What you got?
Leo bwana, kwenye big stories ya kwangu ya kwanza kabisa ni Nai Nai.
Hey.
As we know, Nai alikuwa na date na Moni Central Zone, lakini hapa katikati wameachana.
Oh yeah.
So Nai na Moni wamefanyiwa interview tofauti tofauti, lakini kwa mara ya kwanza kwenye eNewz tumeongea na Nai kiundani zaidi kwa nini ameachana na Moni. The sad thing ni kwamba amesema hawezi kuzungumzia chochote kwa sababu yeye amesha move on na maisha yake na hataki kujikumbusha kuhusiana na Moni.
Oh yeah.
So amemwambia Moni kwamba aendelee tu na maisha ya mapenzi, safari yake ikawa njema, akapate new bebe, apate upendo na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii Moni na Nai bado wanapostiana kwenye mitandao ya kijamii.
Oh yeah.
Yaani Nai bado anamposti Moni, yani mshikaji wangu, unajua zile TBT na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Sasa kama wameachana na wanataka kumove on, vipi kuhusiana na posts ambazo wanaendelea kuziweka kwenye mitandao ya kijamii?
Zinaendelea, yeah. Na ikumbuke kwamba hii couple bana ilikuwa ina drama nyingi sana, ilikuwa ikizungumziwa sana na hiyo issue ya kupostiana kwenye ma Instagram, afu umeachana na mtu.
Yep.
Mimi nadhani kama vile kuna kitu hapa. Au unaonaje?
Yaani Smash, mimi na wewe date tuachana, bado naendelea kuposti mshikaji wangu like our TBT.
Ah, mimi nafuta picha zote. Zote. Picha zote nafuta, yani sitaki kupost chochote kile kuhusiana na wewe kwa sababu tushaachana.
Hamna bwana.
Ah.
Ex unamthamini tu like yeah.
Oh yeah, tuanze kwenye story.
Sijui.
Lakini mbona unapenda sana kumtesa yule mwamba?
Amna, sijai kumtesa, hatujai kutesana. Why?
Maana sisi ndo washikaji na taarifa zinakuja kwetu na sisi tunazipeleka kishubwada kama hivi inavyoenda. Moni amezungumza, ameconfirm kuachana na wewe kimahusiano, kimapenzi. Wewe una lipi la kuzungumza?
Sina la kuzungumza juu ya hilo. Tazungumza baadaye du, kweli. Tazungumza siku nyingine. Bado nipo tayari. Nitaongelea. Sija. Kwani mimi si nipo ndugu yangu?
Unampa shida kidogo mwanao. Unampa shida?
Hamna, sio kweli. Sijai kumpa shida.
Kwani tabia yake ile hajaiacha Moni
Ipi?
ya kubinjuka?
Achana na hayo mambo bana, due naachelesha watu kweli. Taongea next time sawa?
Ungependa kumwambia nini Moni? Labda pengine anatamani mrudiane leo kesho na anasema hivi.
Siwezi kumwambia chochote. Yeah. Kwa hiyo labda kama kumwambia vitu kwenye kazi zake azidi kufocus, aende mbele, tunamsupport, tunampenda hivyo.
Apumzike kidogo sasa hivi.
Bana niache. Sitaki.
Tumempisha.
Hamna.